Group Company Limited ni wauzaji wa bajaji 4, bajaji aina ya Maxima, guta aina ya Toyo na pikipiki aina mbalimbali. Tupo wazi siku zote za wiki. Tunauza vipuri na matengenezo. Tunatoa warranty kuanzia miezi 6 kwa guta, miezi 12 kwa bajaji na pikipiki. Ushauri ni bure kwa chombo ulichonunua. Tupigie 0623700700. Email jumson98@gmail.com.
Habarini ya leo. Kwanza tunatoa salamu za pole kwa familia ya Rais mstaafu Benjamin William Mkapa. Tunatoa salamu za pole kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa John Pombe Magufuli. Tunatoa salamu za pole kwa Watanzania wote kwa kuondokewa na Rais mstaafu Mheshimiwa Benjamin William Mkapa. Kwa niaba ya chama tungependa kuzungumza mambo machache yafuatayo. Moja, Mzee Mkapa ameacha maandishi ambayo yanaishi. Ameandika kitabu chake, na tungetaka watawala wazingatie mambo yafuatayo. Moja, Mzee Mkapa mwaka jana kwenye kitabu chake ameandika kwamba kuna haja ya kuwa na tume huru ya uchaguzi. Kama watawala wanataka kuenzi maisha yake na kuenzi wosia wake, wakatekeleze hilo sasa, kwa sababu aliandika kwamba nchi hii ina uhitaji wa tume huru ya uchaguzi, na tunaingia kwenye uchaguzi. Alikuwa na maono yake. Jambo la pili ambalo tungependa watawala walizingatie kama wosia wake, Mzee Mkapa aliasisi kitu kinaitwa diplomasia ya uchumi. Wote mnakumbuka nchi yetu tumerudi nyuma kwenye upande wa diplomasia. Viongozi wetu hawafanyi ile diplomasia aliyofanya Mwalimu Nyerere, diplomasia aliyofanya Mzee Mwinyi, diplomasia aliyofanya Mzee Mkapa. Kwa hiyo kama wanataka kumwenzi, kuna haja ya kuenzi diplomasia, mahusiano. Viongozi wetu watoke wazungumze na viongozi wengine. Sisi sio kijiji, sisi ni sehemu ya dunia. Eneo la tatu ambalo ni wosia wa Mzee Mkapa, na tungependa viongozi wetu wajifunze kwamba Mzee Mkapa alijutia mauaji yaliyofanyika Zanzibar mwaka 2001 akiwa kama rais, na amejutia majuto hayo yakawe funzo kwa sisi wote viongozi wa taifa hili kwamba kuna maisha baada ya kutoka madarakani. Na viongozi wetu wakajifunze kwamba Mzee Mkapa mwaka jana tu, mwaka mmoja kabla hajafariki, kwenye kitabu chake aliandika na alisema kwamba kwenye utawala wake kitu kinachomtesa, kinachomuumiza ni kuhusu mauaji yaliyofanyika Zanzibar, damu iliyomwagika kule Zanzibar, akawa amejutia. Kwa hiyo viongozi wote tujue kwamba kuna maisha baada ya kutoka madarakani. Tusifanye mambo alafu baadaye tuje tujute. Tufanye mambo mema kwa wananchi wetu. Na mwisho ni kuhusu Mzee Mkapa alikuwa tayari kuchukua mambo mema hata kutoka kwa vyama vya upinzani. Na nitawakumbusha Watanzania kwamba Mzee Mkapa aliondoa kodi iliyokuwa inaitwa kodi ya kichwa, kama mnakumbuka. Hii ilikuwa sera ya Chadema, na tuliposhinda halmashauri ya Karatu tulianza kuitekeleza kule Karatu. Tukafuta kodi ile ya kichwa ambayo wananchi walikuwa wanasumbuliwa sana. Kwa hiyo iwe funzo kwa watawala wetu wa sasa na wajao kwamba kuchukua mambo mema kwa manufaa ya wananchi wetu ni jambo zuri na ni somo ambalo Mzee Mkapa ametuachia kama taifa. Kwa hiyo kwa kifupi sana, hayo ndio mambo ambayo tungependa kuyasema kwa niaba ya chama kuhusu msiba huu mkubwa kwa taifa letu. Na kama Watanzania Sisi Chadema tutaendelea kuomboleza na kufurahia maisha ya Mzee Mkapa, lakini tukikumbuka haya mambo manne ambayo ameyaacha kama wosia kwa taifa letu. Nawashukuru sana.